Mtazamaji, Rais William Ruto mwenye hasira siku ya leo ameweza kuzungumza na kutoa maneno makali sana. Hii ni siku 2 tu baada ya vita vikali kuzuka wakati wa kikao maalum cha MCAs wa kaunti ya Kericho Ijumaa alasiri. Rais William Ruto amewasuta MCAs hao siku ya leo. Akiongea siku ya Jumapili, ambapo ni siku ya leo, wakati wa ibada ya kushukuru ya madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Green Stadium kaunti ya Bomet, Ruto aliyeonekana kuwa na hasira aliwataka MCAs akisema mienendo yao ni aibu kwa kaunti. Aliwasuta akisema wanapaswa kuondokana na siasa ndogo za ubinafsi na kuanza kuwafanyia kazi wakazi wa Kericho waliowachagua. Nikinukuu maneno yake aliyoweza kuyazungumza William Ruto, alisema hivi: "Hiyo mchezo munaendelesha kule County Assembly ya Kericho sitaki. Acheni upuzi na kupanga mambo ya wananchi, mnapanga mambo yenu na vyeo. Shame on you." Aidha, Ruto alisema viongozi wanapaswa kuimarika katika kufanya kazi kwa Wakenya na kuleta maendeleo kwa watu wao badala ya kujishughulisha na masilahi yao ya kibinafsi. Alisema akiwa rais ameamua kuwafanyia kazi Wakenya wote licha ya misimamo yao ya kisiasa, na ndiyo sababu alikaa eneo la Nyanza kwa siku 2. Alisema Wakenya wote wanastahili maendeleo na kwamba hakuna raia wa Kenya aliye katika upinzani. Badala yake viongozi pekee na kazi yao ni kuisimamia serikali. Nikinukuu alisema hakuna Wakenya wa upinzani ila tuna viongozi wa upinzani tu ambao wataibana serikali. Ndiyo maana nilikwenda Nyanza. Haiwezekani kuendeleza mikoa mingine ya nchi huku tunatenga sehemu zingine, haitaacha eneo lolote nyuma, Ruto alisema. Mapigano kati ya MCAs wa Kericho yalizuka Ijumaa wakati wa kikao hicho ambacho kilikusudiwa kujadili bajeti ya ziada ya kaunti. Hata hivyo, kulikuwa na mizozo ambayo ilisababisha vita baada ya suala la mabadiliko mapya ya uongozi iliyopitishwa na Spika Eric Mutai kuibuka. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?